Hello wapenzi watazamaji, natumaini kuwa mnaendelea vyema. Leo nataka niongee juu ya matumizi ya chumvi. Chumvi ni kiungo kimojawapo katika chakula na ni kiungo muhimu sana katika chakula. Ili chakula kiwe kitamu lazima kiwekewe chumvi. Sasa kuna matumizi mabaya ya chumvi ambayo ndio nataka kuongelea kwa sababu matumizi mabaya ya chumvi yanatuletea magonjwa mengi katika miili yetu. Kwanza kabisa tunastahili kupunguza ulaji wa chumvi katika vyakula vyetu. Punguza vyakula vyenye chumvi nyingi na pia uepuke kutumia chumvi ambayo ni mbichi. Napozungumza juu ya chumvi mbichi ni ile chumvi ambayo haijapita motoni. Kwa mfano unaweza nunua chipsi ama ukanunua nyama choma alafu ukaongezea chumvi nyingine kwa juu. Sasa ile chumvi ya kuongezea inakuwa mbaya sababu haijapita motoni. Hiyo inaweza kuletea madhara katika mwili wako, inaweza kusababishia ukapata magonjwa. Sasa ni vizuri tuepukane na chumvi nyingi na pia tuepukane na chumvi ile ambayo haijapita motoni. Na tena ningependa kuwasisitiza kwamba chumvi iko na madhara mengi sana katika mwili wa binadamu. Ndio maana hata wakati tunaenda hospitali tunaambiwa tupunguze matumizi ya chumvi, hasa kama mama mjamzito. Mara nyingi sana tunashauriwa kwamba usitumie chumvi kwa wingi, kwa sababu chumvi inapozidi katika mwili wako pia inaweza kuathiri mtoto aliye tumboni. Sasa ni vizuri tujilinde, ni vizuri tukinge miili yetu vile Mungu anazidi kutujalia afya njema, na sisi yale ambayo tunaweza kuyaepuka ili tuwe salama, ni vizuri tufanye hivyo, tuepuke hayo matumizi ya chumvi kwa wingi katika vyakula vyetu ili afya zetu ziendelee kudumu na afya zetu ziendelee kuwa imara. Hata pia nitaongea wakati mwingine tena juu ya matumizi ya sukari, sababu pia sukari iko na uzuri wake na pia iko na ubaya wake. Sasa leo nimependa tu niwaongelee ama niwakumbushe juu ya matumizi ya chumvi kwamba tuepuke matumizi mengi ya chumvi, tuepuke kula chumvi ambayo mbichi na tuepuke kutumia chumvi ambayo ni nyingi katika vyakula vyetu. Kuweni na siku njema.